Wangu wa nguvu wa Gosachuma TV, you're mostly welcome in another bang music reaction, and today we're gonna react the song from Wakazi. They call it Mtandao. Nimejaribu kufanya hivyo kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana kuchana lugha na vitu kama hivyo. Leo nataka kwenda kutazama wimbo wake mwingine. Nasikia humu ndani imezungumzwa siasa sana, na tumekwisha sikiliza nyimbo tatu za siasa kutoka kwa marapa wakali kabisa. Tumesikia Nipe Maua Yangu kutoka kwa Roma, lakini vile vile tumesikia ambayo inatikisa kwa sasa kutoka kwa Nay wa Mitego ikiwa inasema Amkeni. Na Wakazi amekuja na Mtandao. Nataka tuisikilize hii ngoma ya Wakazi na Mtandao, alafu kwenye comment chini utakuja kuniambia ni ngoma gani kali kati ya Maua Yangu ya Roma ama Nay wa Mitego Amkeni ama Wakazi na Mtandao. Mimi nakwenda kureact na kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho Wakazi amekifanya kwenye hii nyimbo ya Mtandao. Muhimu zaidi, comment, subscribe ndo la kubwa kabisa ambalo nataka ufanye, lakini ukishare kwa wadau mbalimbali iko vizuri zaidi. Lakini unaweza ukafanya jambo la msingi zaidi, ukalike kwa kile ambacho tutakuwa tunakifanya hapa. Naitwa President Gosachuma, twende sambamba tutazame ngoma ya Wakazi, mwenyewe ameita Mtandao. Imeanza kabiti fulani hivi, yani kameenda skuli, unasikia saxophone ikipigwa humu, alafu nataka kumsikia Frank Maston pamoja na Mukiza wakitembea na chorus na vitu kama hivyo, imeendaje ndaje, lakini so far so good. Kama kibiti kimenivuta hivi, twenzetu tuone Wakazi ametembeaje humu ndani.
When will we raise all our voices for us to be heard? I'm not left with many choices. My heart is still void. I don't care if you're annoyed. Ukweli huu you can't avoid. Ni barua ya wazi kwa wote, kama taifa situweze simama. Barua ya wazi kwa wote, serikali yote hasa kwa mama.
Yeah, naona kama chorus wametembea kweli kweli. Frank Maston na mwenzake Mukiza kama wametembea sasa. Bado Wakazi hajaanza kudondosha bars after bars, tuone naye ametembeaje, lakini kiukweli mpaka sasa chorus iko vizuri.
Wazi kwa wote, kama taifa situweze simama. Barua ya wazi kwa wote, serikali yote hasa kwa mama.
Nchi ilipotoka sio ilipo. Now you can see sura za wananchi zipo cheerful. Madhila tuliyopitia hakika haikuwa simple. It's needful for someone to speak up for his kinfolks. Ila sauti inawezaje kusikika ikiwa internet connection bado haijashika? Kizungumkuti chaos napata shika haya kwa mzungu ukuti, hakika madini free siuzi kama kika. Juzi tulitweet message hazikufika, kisa tu uchaguzi ndo kihoro kuwashika. How can one be so selfish and claim to be a leader? Maybe we need new visionaries for them to lead us. Natoka Tanzania, nchi ambayo kufungia nyimbo haitoshi, mnakata mpaka mitandao. Kwangu hapa dozi mnayoipata ni mitambao kiambata.
Yes, nikitazama vile anavyotamba, that message is there, I see the message is there. Mashairi yapo mle ndani ambavyo ameandika. Okay, rhythms unaziona vizuri, vina viko unavisikia, lakini problem yangu anapo rap Kiswahili ina sound, I don't know what to say, the good word, mama, kuonekana kama una criticize, lakini ina sound kama watu fulani wa zamani hivi, Inawezekana zamani ilikuwa ndo style ya kurap, lakini ukirap sasa hivi kwa style ya zamani unaonekana hujui, ama inawezekana Kiswahili kinampiga chenga. Ukisikia sehemu ambazo ana rap Kiswahili na sehemu ambazo ana rap Kiingereza, Wakazi unaona it's quite different two people at the same time. Kiswahili unaona kabisa maneno anayakaza ambayo mwisho wa siku yanapita, yanatoka nje ya key. I don't know kama anajua key au hajui key, kwa sababu ni mwanamuziki na wakati mwingine anaimba live band, lakini unakuta anapotamka maneno wananchi anayahit yale maneno kwa nguvu kiasi ya kwamba anaenda kutoka nje ya key ambayo inatakiwa awepo. Lakini ukimsikia baadaye anarudi ndani ya key akianza kupronounce maneno ya Kiingereza kwa sababu anayapronounce vizuri tofauti na anavyopronounce Kiswahili. Kiswahili anaenda kukita word by word, analitamka neno kwa neno kwa nguvu, wakati kwenye usanii wa rap inawezekana ukapita tu na yale maneno kwa sababu unaimba. Sasa yeye anayakike as if kama anaongea. Yes, hii ndo naweza kusema lugha nzuri ambayo anaweza kuitumia. Ana rap kama anaongea. Kwa hiyo mwisho siku anaonekana kama ana rap kizamani, ama inawezekana Kiswahili kinampa tabu, lakini the message is there.
Tana na ujumbe mahususi kwa mama na wanao. I just have to mention, maybe this a divine intervention, hoping we learn through these lessons that survive.
Unaona, hoping we learn with this, lakini hoping we learn, hoping we learn, yani alivyotamka ile learn ambayo kama angesema hoping we learn, kama ambayo tunasoma darasani I learn, angetoka nje, lakini kwa sababu Kiingereza kina utamshi wake na anatamka vizuri, nashangaa sijui kwa nini Kiswahili anaenda kukigonga kama kilivyo, wakati Kiingereza hakigongi kama vile hoping we learn, anamung'unya kama vile ambavyo inatakiwa kumung'unya na kwenye kuimba, lakini kwenye kuongea utasema hoping we learn, lakini hawezi kusema hoping we learn kwa sababu anaenda kuitia kwenye swag ya rapping, anaenda kuitia kwenye swag ya American ndani yake, so unaona anavyodondoka kwenye beat uzuri, ila akiimba Kiswahili unaona kabisa hivi ni kama goza, ninakuja ninasema na kwenda kunda za shule hapa hapana.
Tell it like it is without aggression. Acha wenda zake aende zake popote, peaceful resting.
When we will raise all our voices for us to be heard. I'm not left with many choices. My heart is still void. I don't care, I don't care if you're annoyed. Ukweli huu you can't avoid.
Madam President Samia, najua hatuna ukaribu wa mimi kuanza na dia, ila mimi mwanao pia, so I must keep the protocols 'cause wewe sasa ni mama wa kila Mtanzania. So haya lazima mi kukwambia tuliopitia, take it back to 2020, my vision is clear. Ilikuwaje mpaka mitandao kutuzimia? Lazima tukumbushane yale tu.
Ilikuwaje mpaka mitandao kutuzimia? Ilikuwaje mpaka mitandao kutuzimia? Like kama ungekuwa una rap, ilikuwaje mpaka mitandao kutuzimia? It depends like okay with the beat ambayo unakutana nayo na with the style, lakini yani kama ningependa tu zaidi angebaki kwenye Twitter kuandika hichi Kiswahili, lakini kwenye kurap Kiswahili kinampa tabu kidogo. Nadhani kwa mimi kama ange keep it up kwenye kurap Kiingereza zaidi kuliko Kiswahili, au kama anaimba Kiswahili kwenye verse kadhaa kadhaa hivi, ama I hit some words like mbili tatu and then atembeze slang as usual, lakini hii ya kutaka okay na nawaimbia Waswahili wenzangu, so I just let them know what I'm talking about as he said that, But kwenye kuimba, okay, let's listen the message, lakini not really.
Tuliyopitia mama, tunakuamini na umeanza kutenda. Lazima kufanya tathmini ka taifa tunalipenda. Checks and balances tisa ndo kenda, ila chonde chonde nsizongwe na kufatwa na tis kila napokwenda. Uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza, utafanya viongozi accountable, majukumu tekeleza. From 4G to 5G and fiber optics, tukazima zote Wakanda optics, we hoping to project kwa jumuiya ya kimataifa. Selfish and self
Kwa jumuiya ya kimataifa,
serving wenyewe kunufaika na hizo cyber crime acts mlizoweka kimkakati affecting journalism, freedom of expression iko wazi.
Wazi kwa wote, kama taifa si tuweze simama. Ya wazi kwa wote, serikali yote hasa kwa
the bridge, the chorus, they do the best. Yani iko safi kwelikweli hiyo bridge na chorus ambayo ipo ndani yake. Wakazi okay, amepita sawa fresh, lakini yes, sijajua kwa sababu beat imepoa sana inamwacha anasikika au kwa sababu nakijua Kiswahili sana kuliko Kiingereza, that's why naona ana rap vizuri Kiingereza kuliko Kiswahili, lakini that is ni maoni yangu tu, that's my reaction. Ndio kwanza nausikiza wimbo today.
wazi kwa wote, kama taifa si tuweze simama.
Yeah, that's right. Stand up.
Wazi kwa wote, serikali yote hasa kwa mama.
Stand up. Mnafungia intaneti kivipi, kivipi, kivipi? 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 Listen, internet ina athari kiuchumi, huduma za afya, elimu and social, isiyo uvumi. Wanahabari wapo huru, sheria zilizowafunga zipo hai. Alipewa kesi ya kutunga Freeman wa hai. Political oppression, democratic regression, media zinabanwa, kuna freedom of expression. Tuna mengi sana mama, let's put our words to action. Naongea kwa niaba ya wana through the speakers that are blasting.
Wazi kwa wote, kama taifa si tuweze simama. Wazi kwa wote, serikali yote hasa kwa mama. Wazi kwa wote, kama taifa si tuweze simama. Wazi kwa wote, serikali yote hasa kwa mama. Wazi kwa wote, kama taifa si tuweze simama. Wazi kwa wote, serikali yote hasa kwa mama. Wazi kwa wote, kama taifa si tuweze simama. Wazi kwa wote, serikali yote hasa kwa mama.
Yani unaisikia kabisa beat inavyoimba. Okay, Meki Kaloka, Expressions. Tumetazama wimbo wa Wakazi, moja kati ya nyimbo ambazo ziko bado zinamwendea mama, mfululizo wa nyimbo ambazo zinakwenda kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja akitoa malalamiko yake. Umesikia Maua Yangu, Roma akiwa na malalamiko yake, lakini umesikia vile vile Nay wa Mitego akiwa na malalamiko yake. All of them wameenda kumkumbuka Uncle Magu, wenyewe wanamuita mwenda zake. Okay, they remember the way ambavyo alikuwa na govern. Okay, inawezekana not huko sasa hivi, so sijui what is going on, lakini hizi ndo message ambazo nimezipata kutoka kwa wasanii wa rap ambao hawa wawili wanaishi nchini Tanzania, lakini Roma tuko naye huku Marekani. All in all, that's good. Ambacho nataka kufanya tu comment, je, ni ngoma ya nani kali katika hizi ngoma za rap siasa? Mi naweza kuita hiyo rap siasa kati ya Roma, Nay wa Mitego, AMKENI pamoja na Wakazi.
mitandao. So all in all, comment, share, like, subscribe. I'm a president. See you next time.